Tunaambiwa kwamba mwanzilishi wa mtandao wa Telegram bado anaendelea kushikiliwa nchini Ufaransa pale. Waendesha mashtaka wa Ufaransa siku ya jana Jumatatu walisema kwamba Pavel, mwanzilishi wa mtandao wa Telegram na mzaliwa wa Russia, alikamatwa nchini Ufaransa kama ni sehemu ya uchunguzi kuhusu uhalifu ambao unahusiana na kushirikisha watoto katika tendo la ngono pamoja na miamala ya ulaghai katika mtandao huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha rasmi kwa mara ya kwanza kukamatwa kwa jamaa huyo tangu alipokuwa anashikiliwa kwenye uwanja wa ndege katika nchi ya Paris siku ya Jumamosi jioni. Alisema kwamba hakukamatwa kwa sababu za kisiasa licha ya maoni mengi ya uongo katika mitandao. Kukamatwa kwa rais wa Telegram katika ardhi ya Ufaransa kumefanyika kama ni sehemu ya uchunguzi wa mahakama ambayo kwamba inaendelea, Macron aliandika kwenye mtandao wake wa X. Huu sio hata kidogo ni uamuzi wa kisiasa, ni jukumu la majaji kuamua. Katika taarifa ambayo iliyofuata, mwendesha mashtaka wa Paris alisema kwamba jamaa huyo alikamatwa kama ni sehemu ya uchunguzi dhidi ya mtu ambaye hakutajwa jina ambao ulianzishwa na kitengo cha uhalifu katika mitandao tarehe 8 Julai. Taarifa hiyo imeongeza kuwa jamaa huyo anaweza kuendelea kushikiliwa hadi mpaka siku ya Jumatano. Na tukiachana na taarifa hizo, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Russia ndani ya Ukraini yameua takribani watu 4 na kusababisha umeme kukatika. Russia siku ya jana ilirusha ndege zisizo na rubani 200 na makombora ndani ya Ukraini na kuua watu 4 na kusababisha umeme kukatika katika miji kadhaa nchini kote, maafisa wa Ukraini wameripoti. Kiev imesema kwamba mashambulizi hayo ambayo yalilenga mikoa 10 na yanaonekana yalikuwa yamepangwa vizuri ili kuharibu mitambo ya umeme ya Ukraini kabla ya msimu wa baridi ambapo wananchi wake huhitaji zaidi umeme na mifumo ya joto. Shambulio hilo lilikuwa ni shambulizi kubwa la Russia katika kipindi cha wiki kadhaa, siku 20 tu baada ya Ukraini kuzishtukiza Moscow kwa kuvuka mpaka na kuingia katika mkoa wa Russia wa Kursk ambao Ukraini iliua na kuwateka nyara wapiganaji wengi wa Russia. Hata hivyo, wanajeshi wa Russia waliosonga mbele mashariki mwa Ukraini na kufunga kitovu cha usafiri, wanasema kwenye mtandao wa Telegram. Rais wa Ukraini Zelensky amelitaja shambulizi la Jumatatu kuwa ni moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya makombora 100 ya aina mbalimbali na karibu ndege 100 zisizo na rubani. Zelensky alisema miundombinu ya nishati imeharibiwa vibaya. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba rais wa Tunisia ameondoa mawaziri wengi katika serikali yake. Rais wa Tunisia Kais Saied amebadilisha mawaziri wengi akiwamo wa wizara ya mambo ya nje na wa ulinzi. Ofisi ya rais wa Tunisia imesema katika taarifa ambayo imechapishwa katika mtandao wa Facebook bila maelezo zaidi. Mabadiliko hayo ya ghafla yamechukua nafasi za mawaziri 19 pamoja na makatibu watatu wa serikali siku chache tu baada ya Saied kumfukuza waziri mkuu wa zamani. Asubuhi ya Agosti 25 mwaka wa 2024, rais huyo wa jamhuri aliamua kufanya mabadiliko ya serikali, alisema katika taarifa hiyo bila kutoa maelezo zaidi. Hatua hiyo inajiri wakati taifa hilo la Afrika Kaskazini likijiandaa kwa uchaguzi wa urais tarehe 6 mwezi Oktoba. Saied mwenye umri wa miaka 66 alichaguliwa kidemokrasia mwaka wa 2019 lakini alijinyakulia mamlaka makubwa mwaka wa 2021. Anataka kuwania muhula wa pili kama ni sehemu ya kile ambacho alichokisema ni vita vya ukombozi na nchi ya kujitegemea vyenye lengo la kuunda jamhuri mpya. Na tunaambiwa kwamba takribani watu 132 wamefariki mwaka huu nchini Sudani kutokana na mafuriko. Watu 132 waliofariki mwaka huu katika nchi ya Sudani inayokumbwa na vita kutokana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa katika maeneo hayo, Wizara ya Afya imesema. Nchi hiyo imekumbwa na msimu wa mvua nyingi tangu mwezi uliopita, huku mafuriko ya hapa na pale yakitokea hasa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Wizara hiyo imesema katika taarifa kwamba idadi ya jumla ya majimbo ambayo yaliyoathiriwa ni 10, huku idadi ya familia zilizoathiriwa ikiongezeka hadi kufikia watu 31,666 na watu wengine wapatao 129.
Ameongeza kuwa idadi ya jumla vifo ni 132. Wakati mafuriko yakitokea kila mwaka nchini Sudani, athari inatarajiwa kuwa ni mbaya mwaka huu baada ya zaidi ya miezi 16 ya mapigano kati ya majenerali hasimu ambao yamesababisha mamilioni ya watu kuhama makazi yao na kuishi katika maeneo yenye mafuriko. Zaidi ya nyumba takriban 12,000 zimebomoka katika maeneo hayo na nyingine karibia 11,472 zilizobomoka kwa kiasi kutokana na mvua hiyo, kulingana na Wizara ya Afya ambayo imesema kwamba uharibifu mkubwa umetokea katika majimbo ya kaskazini mwa River Nile. Na kule Kongo tunaambiwa nchi hiyo imesikitishwa sana na kitendo cha maafisa wa polisi kuwashambulia wanadiplomasia wa Ufaransa. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza masikitiko yake makubwa juu ya kitendo cha kushambuliwa kwa wanadiplomasia watatu wa Ufaransa katika mji mkuu wa Kinshasa, vyanzo vya serikali na kidiplomasia vimeiambia AFP. Maafisa wa polisi ni miongoni mwa kundi ambalo limevamia jengo ambalo linatumiwa na ubalozi wa Ufaransa kwa lengo la kumfukuza mwanadiplomasia wa Ufaransa, Wizara ya Sheria imesema katika taarifa hiyo. Mwanadiplomasia ambaye anahusika na ushirikiano wa kitamaduni kwenye ubalozi alipigwa alipokuwa akishikiliwa kwa karibu saa 3, huku wanadiplomasia wengine wawili wakisukumwa bila kupata majeraha, chanzo cha kidiplomasia kimeongeza. Wizara ya Sheria imesema kwamba maafisa wa polisi pamoja na wafanyakazi wa ofisi ya mwendesha mashtaka ni miongoni mwa washambuliaji na baadhi yao wamekamatwa. Balozi wa Ufaransa amekutana na Rais Tshisekedi siku ya jana. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Congo tayari ameelezea masikitiko yake makubwa juu ya tukio hilo ambalo limekiuka mikataba ya kimataifa. Na pale Libya tunaambiwa kwamba vituo vya mafuta vimefungwa na mauzo ya nje yamesitishwa mashariki mwa Libya. Mamlaka ya mashariki mwa Libya imetangaza kufungwa kwa maeneo yote ya mafuta pamoja na vituo na kusitishwa kwa mauzo ya nje hadi hatua nyingine itakapochukuliwa kutokana na mzozo mkubwa wa kisiasa na serikali ya pinzani huko Tripoli ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Uamuzi huo ambao unalingana na kuzuiwa kwa miundombinu mikuu ya mafuta ya nchi hiyo ambayo iko mashariki na inakuja kujibu unyakuzi wa siku ya jana Jumatatu asubuhi wa Benki Kuu ya Libya, yani BCL, na kubadilishwa kwa gavana wake na mamlaka ya Tripoli. BCL huweka kati ya mapato kutokana na mauzo ya nje ya kidiplocarbs na kukabidhi bajeti ya serikali ambayo husambazwa upya kati ya mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashariki. Katika kukabiliwa na machafuko tangu kuanguka kwa kifo cha Muammar Gaddafi mwaka wa 2011, Libya inatawaliwa na serikali mbili hasimu, serikali ya Umoja wa Kitaifa na yenye makao yake magharibi na kutambuliwa na Umoja wa Mataifa, na nyingine mashariki ikiungwa mkono na Marshal Khalifa Haftar, mbabe wa kivita mashariki mwa Libya.